Jambo na karibu kwenye Taswira, niite Ahmad Khalifa. Kuishi kwingi ndiko kuona mengi, jinsi wavyele walivyolonga. Jicho la tatu usipokuwa nalo, kuna mengi huyashuhudi. Bila sikio la tatu, maneno fulani huyasikii. Hivyo basi, yote kwa pamoja, simulizi linasalia kwa kasoro, na kuna mengi unabaki bila kuyafahamu. Kuna mengi huwezi ukayasimulia kwa ufafanuzi zaidi. Maana ya hili nalonena ni kuwa kuna pengo fulani ambalo limeachwa. Ni kana kwamba nazungumza kwa mafumbo, ni kana kwamba nazungumza kwa neno siri, ni kana kwamba nazungumza kwa mambo ambayo hayako wazi, ila kwa yule ambaye ana jicho la tatu, kwa yule ambaye ana sikio la tatu, anakuwa na wepesi wa kuyapambanua na kuweza kutoa maana yake. Siku zote kwenye taswira kuna mambo tunayojifunza, na kwenye taswira ya leo tunajifunza kuwa unapofahamu thamani yako, basi ndiyo mwanzo wa fanaka. Namaanisha vipi? Unapojua umuhimu wako katika jamii, unapojua umuhimu wa wewe kuwa hai, unapojua ni sababu gani upo hapa duniani na thamani ambayo wewe unaileta hapa duniani, iwe binadamu mwenzako anaona thamani yako ama haioni, lakini wewe mwenyewe tayari ushagundua thamani yako. Hapo basi umejigundua, umejifahamu, na ndiyo njia ambayo inakuelekeza katika fanaka. Uchambuzi wa fanaka ni tofauti na jinsi mtu binafsi anavyochukulia fanaka. Muda wote zoea kuwa karibu na viumbe na sehemu ambazo thamani yako itaweza kung'aa sawia na nyota. Hilo ndilo naloita sikio la tatu. Manake hilo sikio la tatu, kwa wale ambao wanagundua umuhimu wako, wanajua thamani yako, kwa kusema watasema mengi ya thamani na mengi ambayo yanaweka umuhimu wako katika ngazi za juu. Hivyo basi, kama ni mbea alipokuwa na kwenda kule kupeleka umbea, basi sikio la tatu ambalo linasikia umbea wa uzuri kuhusu mtu fulani, hilo ndilo sikio lako. Hapo basi mafanikio unaanza kuyakumbatia. Na hiyo ndiyo taswira ya leo. Ahmad Khalif ndiyo majina ya kwangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.